Mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete, Ndugu Salma Abu Hamad, amewataka wahudumu wa afya wa kujitolea CHV kuitumia vyema elimu waliyopata ya kuielimisha jamii na kusema kuwa kila mtu ana muamko na ufahamu wake kuhusu jambo hilo, hivyo ni wajibu wetu kutumia elimu hiyo ili kuleta mageuzi kwa jamii. Ameyasema hayo wakati akizungumza na washiriki wa mafunzo hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa Dining Hall uliopo katika chuo cha Suza Mchanga Mdogo, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa kile ambacho tumekipata hapa, na imani kubwa sana kama siku 10 hizi tumezitumia vizuri, na walimu wetu hawa wametupatia vitu ambavyo jamii itafurahika na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Niwaombe sana CHV tukaitumie jamii vizuri kuwafahamisha hili. Kila mmoja ana mwamko wake, ana na ufahamu wake. Lazima tutumie hichi ambacho tumefahamishwa kuweza kuielewesha jamii jinsi gani ya harakati inavyotakiwa kufanya.
Naye afisa lishe wa wilaya ya Wete, ndugu Sabia Khalfani Said, ambaye ni miongoni mwa wakufunzi wa mafunzo hayo, amesema kuwa mafunzo hayo yamejumuisha afya ya mama na mtoto, afya ya lishe pamoja na hali ya usafi na mazingira, na kuwataka washiriki wa mafunzo hayo kuchukua kile walichofunzwa, kwani ndio washajihishaji wakubwa kwa jamii.
Tuko hapa kwa muda wa siku 10 kutoa mafunzo kwa wahudumu wetu wa kujitolea katika jamii ambao watakwenda kufanya kazi kwenye jamii pale ambapo pana shida.
Halo, halo.
Mafunzo yetu yalijumuisha afya ya mama na mtoto, yakajumuisha afya ya lishe kwa mama na watoto walioko chini ya umri wa miaka 5, lakini pia yakajumuisha hali nzima ya usafi wa mazingira.
Jamii yetu, nimemsikiliza mama yetu na mama yetu ameunguruma kwa hisia sana, na kwamba tunajua tunamtendea kazi tukitumia hata mistake kuruhusu hapa, unaweza kuiona au kuipata kupitia TVZ, lakini vile vile Baraza la Mji TV online, Baraza la Mji Wete, una subscribe pale, basi unaweza kupata shughuli hii mwanzo mwisho.
Wito wangu ni kuwashauri au kuwataka wahudumu wa afya ya kujitolea wachukue kile ambacho walichofunzwa na wakakifanyie kazi huko. Wao si watabibu, wao ni washauri, wao ni wahamasishaji na wao ni washahishaji, na wakaibadilisha jamii kutoka pale tulipokuwa mpaka tutakapofikia.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo ya hudumu wa afya wamewashukuru wakufunzi wa mafunzo hayo kwa kuwapatia elimu bora na kusema kuwa wataitumia vyema elimu hiyo na kuhakikisha kuwa wanaleta mabadiliko kwa jamii.
Mafunzo haya nimejifunza jinsi ya kwenda kuibadilisha jamii, ambao kuwa katika kuibadilisha jamii kwa wale ambao kuwa ni wazito wa kwenda kuwapeleka watoto chanjo na mama wajawazito kwenye chanjo, ili nikawape elimu waweze kurudi kwenda kule kunakotakikana. Wito wangu ni kwa kina baba wasiwape changamoto mamama katika kuenda kliniki, na halafu washirikiane nao.
Lengo kuu la mafunzo haya ni kwenda kuibadilisha jamii zaidi. Kwanza jamii asilimia kubwa jamii ijifungulie katika vituo vya afya.
Pia mbele kulalamika ameleta kama dua.
Pia jamii ijue mama wajawazito na mama waliojifungua pamoja na watoto chini ya miaka 5 wajue ni vyakula gani wanahitajika wale ili kuimarisha afya zao.
Niseme kwamba hapa ndo umefika mwisho wa shughuli yetu. Tunakushukuru sana, na sasa tunakuruhusu.
Iomba jamii ishirikiane na wahudumu wa afya katika jamii ili wapate faida ya elimu ambayo wameipata huku.
Mafunzo tuliojifundisha ni mazuri na yanaelezea kuhusu mama mjamzito na mama aliyejifungua na watoto chini ya umri wa miaka 5. Lengo la mafunzo haya ni kuwaelimisha jamii kutokana na afya bora na kujifungulia hospitali na chanjo za watoto.
Baraza la Mji Wete Online TV.